Yes, watu wangu wa power, mko aje watu wazuri? I hope wote mko sawa, mko fresh kabisa. Mnaendelea tu kwa wema wa Mungu, si ndio? Ya, najua mambo ni mengi online watu wangu, watu tumekuwa in suspense, watu tumekuwa pending. Yaani mambo iko tu hapo katikati na chemkia tu hapo katikati watu wangu. Ila sasa zile news ambazo zimetokea ni kuhusu ile DNA ambayo Bahati alifanya na the alleged mother wake, akisema ya kwamba yule mama akisema kwamba yeye ndio biological mom wake Bahati Kenya. Sasa mnajuaje watu wazuri? Unajua Kenyans wamekaa hivi, wakaanza tena wakamkeukia Bahati, wameanza kumwingilia Baha. Hizi vitu zilitoka on Friday. Friday walikuwa kona the real results, okay? Yeah, the results za DNA zilikuwa zimetoka piko by the way guys, Friday ndio tulimark 14 days ya waiting. Sasa fans wamekaa hivyo wamesema hapana, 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 Bahati huwezi ukatuweka hivi, kunaendaje? Tell us, eh? Come out, tell us ni nini, wani results zimefail ama kunaendaje? Lakini sasa watu wangu, Bahati naye amejitokeza rasmi akarespond kwa zile ambazo ndio Kenyans wanataka kabisa, kwa request ya Kenyans, demand ya Kenyans ya kwamba they want to see the results, they want to know results zilikuwa vipi, hawataki vitu vingi. Sasa ndio Bahati amejitokeza akasema ya kwamba tulieni watu wangu, tulieni, eh? Baha amerespond katika mtandao wake wa ninio TikTok akisema kwamba tulieni watu wangu, ninaenda kuwatolea hizi vitu, ninaenda kuwapanga, niko napanga mambo yangu maridadi kabisa. Eh? Alisema kwamba hili swala ni sensitive, sio ya kurush nayo. So guys, tukiwa tu tuko pale tunangoja nini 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 nini. Sasa ndio tunaendelea kujiuliza, huenda unajua Bahati si mtu hivi hivi watu wangu. Bahati siku zote si mtu hivi hivi, na hizi results zingekuwa ni fake, ingekuwa hizi results huyu si mama yake, angelikuwa ashatoa tu. Mnamjua Bahati, hata angeanikia huko aseme hii kitu imeisha hivyo, imepatikana hivi na vile na vile, lakini amesema tulieni, hili ni swala sensitive watu wangu. Kunaendaje? Kunaweza kuwa amerudia DNA ya kwanza imefail, ama nyewe unafikiriaje watu wangu? Kuna uwezekano DNA ya kwanza ikuwa imefaili au vipi? Mambo vipi? Yani wote tuko tu pale tunajiuliza maswali, naye ametuweka tu hapo katikati. Watu ni mtulie, watu wangu mtulie, mafans mtulie, msikufe moyo, mnamjua Bahati. So according to vile mambo iko, ama according to me, ama according to vile mambo inaonekana, it's like Bahati hataki tu kuamka akuje online awambie pum, ndio hizo results, she's my biological mom, ama pum, ndio hizo results, she's not my mom. Ameamua hii kitu anataka kuipanga vizuri, aiandalie sherehe, eh? We unajua kujua mamako after 32 years ni kumaanisha nini watu wangu? Ukuje mjue huyu sasa ndiye mama yangu after 32 years of knowing ulishamzika mama yako. Ni furaha iliyoje hiyo! Ni kitu ya kuja kuanika online kama sukuma kweli? Si mpaka ujipange. Mtajuaje kama Bahati yako studio anatengeneza wimbo? Huenda ako studio ana launch wimbo, my friend, akuja na wimbo ngoma, aachilie results ziko zimeshikana na wimbo mara moja. Juani ni furaha, eh? Ni furaha watu wangu, ni furaha kukaa kujua una mama, siku moja ukuje ujue kumbe uko na mama yako. Ni furaha sana. So me, I am thinking like Bahati ako ana launch something behind these results. Huenda mama aangushe ngoma ikuwe ndio kureveal the results, au ameamua kaa hivi akuje apange hii kitu, Kasherehe fulani, eh? Watu watokea, invite watu 1 2 1 2, ndio akuje announce. Haizi tu kuja hivi tu pwa, sasa huyu ndio mama. Mnamjua Bahati ni nani, eh? Huyu ni Kevin Bahati mwenyewe Kioko. Na unajua by the way guys, watu wanauliza maswali sasa. Kama hii itatokea kwamba ni mama yake, hawa Wakamba, watu wengine wenye walikuwa wamejitokeza mwanzo, wataambia nini watu? What will be the repercussions za hii mambo? Kutaendaje? Kuna wenye watashtakiwa, kuna wenye wata, I mean, witwa for questioning. Akina Kioko. Sasa Kioko ni ndugu ya Bahati ama Unajua sasa watu tuko tu hapo katikati, unajua hata yeye mwenyewe anajiulizanga, ameishi kufikiria Kioko ni ndugu yake, pengine yeye anaitwa Kevin Kioko na kumbe anafaa aitwe Kevin Sifuna huko, Kevin Wafula, eh? Kevin Nambilianga huko ndani ndani kabisa. Unaona hata anajiulizanga maswali sana. Sasa saa yeye hatujui ataitwa Kevin na Anjalama ataitwa nani? Wafula, Sifuna. So mambo ni mengi watu wangu, na ile grave ilienda kuzikwa, who was that lady akisema ni mama Bahati? Si mnakumbuka? Yule alizikwa akisema ni mamake Bahati. Sasa huyo, could it be that walizika the wrong person ama walizika mtu mwenye walimtanganya Bahati ni mama yake, walikuwa wameishi kumtanganya Bahati ati ndio the mom? So mambo ni mengi, mstay tuned. Msirush hizi vitu. Hii mambo haitaki rushing, haitaki mambo mengi. Eh? Haitaki miemuko. Tulieni, Bahati atawapanga. Mtulie, Baha anawapanga. Amesema mtulie kabisa. Anawapanga, hii kitu ni sensitive. Alafu tukiendelea hivyo fans, tafadhali niwakumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupatana na hii video, niwaombe tu niwaambie tafadhali, eh? Kwa moyo tu wa kujitolea, subscribe kwenye hii channel, comment, like and share. Kwa kufanya hivyo watu wangu, yani unakuwa unanisupport in one way or another. And when watching, make sure tafadhali ukiona tu ads unapita watch and don't skip the ads, watch to the end, watch the entire video to the end. Ndio tuwe tunasonga, tukisonga tunasonga pamoja, si ndio? Nduko mbele mbele tu ndio kuzuri, vile siku zote huwa tunasema. So jameni, ni subscribe yeni na waomba tu na mkomendi kwenye hii channel, kwenye hii video, comment na mshare the video, si ndio? Yeah, by doing that you are supporting me and I appreciate it so much. Na to my loyal fans niseme asanteni sana for staying tuned. Aki kama si nyinyi, mimi singekuweko. Hakungekuwa na Debby bila nyinyi my loyal fans. Na wale ambao ndio wamesubscribe, sasa you have become my subscriber. I say asante sana, karibu sana, you are amazing. Asante sana kwa ile time umechukua kusubscribe kwenye hii channel, na Mungu tu mwenyewe wa mbinguni akubless. So watu wangu, to stay tuned, mambo ni mengi vile niwaambia. Wewe sijua Diana Bahati na anapanga nini? Eh? Wende Diana amemwambia kipenzi re, chillax, chillax, chillax. Kama huyu ni mama yako, sherehe, sherehe. Sherehe tu. Huwezi toa mambo hivyo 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 hivyo. Waandaliwa maamri hivi hivi, familia ikuje, familia from this side, from this side. Sasa unajua mpaka wa meet wote, familia from the side of that mama and familia from the side of Bahati wa meet, ndio wa announce the results rasmi. Results zishatoka, ni announcement kutoka the main mouth ya Bahati, ndio sasa tujue mambo vipi, mambo nini. Kama kawaida tu stay tuned tu, si ndio? Na niko sure by the time results zinaenda kutangazwa, we are all going to be happy. Tutafurahi tu sana because tunamtakia Bahati mema. Hakuna mtu, yani mtu kufika mahali kujua huyu ni mom, hiyo ni furaha. Kuna wengine wanatamani wakuwe na mama yao lakini hawayuko. Kuna wengine wametamani tu kujua mamangu nani lakini hawezi jua. So wewe ukifika point ujue, oh, kumbe this is my mom. Hata kama ni after 100 years, you have to be happy, thankful. Juu mama ni mtu wa maana sana kwenye maisha. Mom ni mtu wa maana sana. So guys, sijui unaona hii video kutoka wapi? Huenda huko Kenya, nchi za nje, Kafu, Qatar, wapi, Oman. Lakini nikwambia tu penye huko we stay safe, ukuwe na wakati mwema. Kama ni usiku ulale salama, kama ni mchana ushinde salama, na kama ni asubuhi basi ukuwe na asubuhi njema na ukuwe na mchana mwema. Mungu wa amani asitie akili za wana.